Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni. Sema hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, hakuna, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni. Sema hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, imba hakuna, hakuna. Oh, hakuna mwingine mwema kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
sema hakuna, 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 imba hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
kweli hakuna, kweli hakuna, oh, hakuna, imba hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
kweli hakuna, kweli hakuna, hakuna. Kitafakari maisha yako pale Mungu wa mwanzilishi amekutoa, ni mengi amekutendea mpendwa. Hakuna Mungu mwingine kama Mungu aliye ndani ya mtumishi wake. Ndiyo maana siku ya leo tunasema hakuna Mungu mwingine isipokuwa huyu Mungu wa mwanzilishi, maana ametukirimia mengi. Hata mimi na wewe kufika siku ya leo ni neema yake, sio kwamba tumefaa sana, sio kwamba tumetenda mema mengi sana, ni neema yake Mungu wa mwanzilishi ndio imetufikisha wakati kama huu. Hivyo inabidi umrudishie Mungu wa mwanzilishi shukurani, kumwambia hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye aliye juu, Mungu wa mwanzilishi, Mungu aliye ndani ya mtumishi wake. Hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni. Sema hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
oh, hakuna, kweli hakuna, hakuna, oh, imba hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
kweli hakuna, hakuna, kweli hakuna, imba hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
oh, hakuna, sema hakuna, imba hakuna, kweli hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
oh, hakuna, kweli hakuna, hakuna. Mrudishie Mungu wa mwanzilishi shukurani. Tuinue mikono juu, tumwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa siku nyingine tena mpya ambayo ametukirimia kuiona. Maana hakuna Mungu mwingine tunaweza kumwabudu. Mungu anaweza kutufungua, Mungu anaweza kutuponya, maana ni huruma zake. Hakuna Mungu mwingine Bwana. Tunasema ni asante kwa siku nyingine tena mpya ambayo umetukirimia Mungu wa mwanzilishi. Tunakurudishia shukurani, mfalme wa amani.
Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, kama siyo
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee lingine leo, Mithali 17, 10.
Read for us again Proverbs 17.
Kuna dhambi ingine kubwa ambayo inapasa mwongofu uishinde, dhambi ya kulipiza mabaya kwa mema.
There's another great sin that as a saved person you ought to defeat it. The sin of paying back evil to good.
Anasema
He says,
yeye alipizaye mabaya badala ya mema,
he who pays back vengeance instead of good,
huyo mabaya hayatatoka nyumbani mwake.
the evil will ever be in his place.
Ndio leo waweza kuona vilio duniani,
That's why today you can see cries over the world.
vilio vya shida, shida, shida.
People crying because of problems.
Angalia sana vilio hivi vinatoka wapi?
Look very well. This cries, where do they come from?
Kutofaulu huku kunatoka wapi?
All this failing, where does it come from?
Si kwa waaminio, si kwa wasioamini, vilio.
Not only to those who believe and those who not believe.
Anasema, tusomee Mithali
He says, read for us Proverbs
17:13.
17:13.
Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Whoso rewardeth evil for good, evil shall not depart from his house.
Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, anasema mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Him who returns evil instead of good, he says, evil will never depart from his house.
Ndio lazima tuwaze, mbona ubaya leo ukae katika manyumba ya watu waaminio,
That's why we need to think, why should evil stay in the houses of those who believe, those who don't believe?
wasioamini? Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kulipiza mabaya badala ya mema.
The spirit of paying back evil instead of good.
Tena ubaya iwe kwa mtu ambaye alikutendea mema,
And again, evil to one who did good unto you.
mtu ambaye anakuwazia mema, baba au mama.
One who is thinking well of you. Your father or your mother.
Ufike mahali useme jina langu hili, nije nipate kazi mimi, baba shilingi yangu hataona.
You get up and say, this is my truth. I be employed. My father will never see my cent.
Oh, alitabika na wewe usiku kucha, utaishi vipi?
He suffered for you the whole night. How will you live?
Utakula nini?
What will you eat?
Utakaaje?
How will you stay?
Mama akajihadhari na wewe,
The mother was cautious with you.
umchanga anakesha macho ili asikubandikizie miguu usije
You are still young infant. She stays overnight. And never to step on you.
ukakosa uhai.
And lest you die.
Leo yeye uje muone hana maana.
Today you feel she's nothing to you.
Hata leo umepata kazi, hutambui mama anakula nini, hutambui baba anakula nini.
Today you've got the job. You don't recognize your mother what she's eating. You don't recognize your father.
Hasa mtu ambaye uliona mema kwake, urudi umlipize mabaya,
It's especially one whom you saw good things from him. You go and pay back evil
useme changu ngoje nione.
and say, mine, okay, let him wait.
Anasema nyumba kama hii mabaya hayataondoka ndani.
He says, such a house, evil will ever stay.
Mtu huyu mwenye kulipiza mabaya badala ya mema, ubaya hautaondoka ndani.
One who pays back evil instead of good, evil will never depart from you.
Wataka hutaki, ubaya hautaondoka.
Whether you like or not, evil will never depart from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta hata nyumba ya watu wawili, mke na mume, lakini ni watu wa kisasi, watu wa kisasi, wa kulipizana visasi, hakuna anayesamehe.
That's you see, in a house of two, a husband and a wife, but these are people with vengeance. People with vengeance. Paying back vengeance. There's no one forgiving.
Umeolewa kwa boma, urudi ukachukie watu wa boma hiyo baadaye, uwaite ni wachawi, ni maadui, hata huna haja nao, hata salamu.
You are married in a home, you go and hate people in that home and call them wizards and enemies. You don't even need them at all. Even greeting them.
Nyumba yako haitatoka.
Your house will never have anything good.
Mama vyaa aliyechinja ng'ombe zake na mbuzi zake
Your mother-in-laws who slaughtered her cow and her goats,
pamoja na mashemegi, wakapiga vigelegele.
together with the in-laws, they ululated.
Leo hao leo unawaita wachawi, ni maadui.
Today, you call them to be wizards. They are enemies to you.
Hata mama vyaa bisheodi, je, mkaza mwanangu, pengine angao na kasukari sina.
Even the mother-in-law to knock in your place. Okay, my daughter-in-law, maybe at least you have sugar.
Oh, walipiza mabaya kwa mabaya.
I don't have. Okay, you are paying back evil.
Hii nyumba hii ubaya hautaondoka.
This house, evil will ever stay.
Mtu huyu aliyekupenda huyu kwa hali na mali, akajinyima mwanawe aoe.
One who loved you without the state and denied for the son to marry.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wataka hutaki, umaskini utakaa katika nyumba hiyo, tabu zitakaa katika nyumba hiyo.
You will see whether you like or not. Poverty will dwell in your house. The trouble will stay in your house.
Na kadri tabu zinavyokaa katika nyumba hiyo, utaendelea kusema ameniroga.
And as much as the trouble stays, will continue saying she has bewitched me.
Kumbe ni mabaya yanakaa ndani yako, kwa sababu wewe walipiza mabaya kwa mtu ambaye alitenda mema kwako, alikesha kwa ajili yako.
Yet it's evil staying in you because you are paying back evil. To one who did good unto you, she stayed overnight for your sake.
Nyumba kama hiyo mabaya hayaondoki.
Such a house, evil will ever stay.
Ndio lazima tuangalie, niliona mema, leo ni mabaya yanaandamana mimi.
That's what we need to look around. I saw good things. Today, evil coming unto me, all failing.
Kutofaulu ni wapi nimelipa mabaya badala ya mema?
Where have I paid back evil instead of good?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wapi?
Where?
Si tuko hapa, tuna baba yetu aliyetupenda, missionary mama mwanzilishi.
We are here. We have our father who loved us, the founder father and the founder mother.
Wakakesha macho, hata kuacha watoto wao wasisome mwaka mzima.
They stayed overnight. In fact, leaving their children not to go to school the whole year.
Anawaza watu wataokolewaje.
He is thinking, how will people be saved?
Haleluya.
Hallelujah.